Viongozi wa serikali wamefika hapa ili kuanza rasmi taratibu hivyo.
Tukiwa tunasubiria maelekezo ya serikali kuhusu taratibu za maziko yake. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa taarifa kuangalia ni kitu gani kinahitaji kufanyika na ni kitu gani kifanyike.
Tumepokea kwa mshtuko mkubwa msiba huu wa babu yetu na tunasikitika sana, tumepotelewa na pengo kubwa sana, hatujui pengo hilo litazibwa na nini.
Alikuwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, wakitanguliwa na dada yao, lakini alifuatiwa kaka yake. Hawa wawili wa mwanzo wote walishatuacha dunia, walifariki tangu miaka iliyopita, lakini wamebakia wawili, ambaye wa mwisho na wa pili kutoka mwishoni ni Bernard, ambaye hapa kwetu pia ni kiongozi wa mila na desturi, tunamuita mwenye mkuti. Yupo naye, alikuwa anaishi naye pale Dar es Salaam.
Haya ni makaburi ya familia na ukoo wa marehemu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu, Rais Benjamin William Mkapa. Na hili ndio eneo rasmi lililoelekezwa kumuhifadhi aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Kutoka Lupaso mkoani Mtwara wilayani Masasi, naitwa John Kasembe wa AzamNews.